Ali, KTN.
Let's move to Kajiado County, where more than 500 people from Owiti area of Bisil, Kajiado County, have a reason to smile after they received adult education courtesy of one organization called Her Lab Helga. According to the director of the organization, Pilisila Nankulai, the senior citizens had expressed concerns arising from their illiteracy, citing monetary transactions as well as being gullible to people who took advantage of them. On a past as senior officer overseeing adult education in Kajiado County, Pauline Dungu thanked the organization for enlightening the senior citizens, especially on matters table banking.
Sisi tujasoma, tunaita mtu ingine ahesabie pesa, hatujui hiyo message ya pesa, sijui. Nasema hebu angalia hii simu yangu, hiyo message ni ya nani? Ya Safaricom ama ni ya pesa? Lakini saa hii tumeelewa. Sisi tumepata shule, tunasoma English, Kiswahili, tunaelewa. Tumepata masaidizo ya ushanga.
Tumepata faida sana kupitia hii class yenye ililetwa. Tumepata faida mingi. Juu hatukuwa tunajua kusoma message. Message ilikuwa ikiingia, unamwambia mtoto akuangalilie. Sasa saa hii message ikiingia, unajua kujisomea. Saa hii tunaombea tu Mungu huyu mwalimu wetu juu ametusomesha sana na tumeshika vitu mingi, tunaweza ongelesha wasungu. Sasa tumekuwa tumepitia changamoto mingi, hatukuwa tumesoma. Sasa saa hii siku hizi tunatoka tunaenda soko, tunaenda kuuza chai na chapati, tunapata pesa.
Dairy farmers from Transmara